Tuanze na kanisa la Anglican. Kama Waanglikana mpo, munisamee kidogo, lakini naongea ukweli. Kanisa la Anglican halikuanzishwa na Yesu wala Musa wala Daudi wala Mtume Muhammadi. Kanisa hili limeanzishwa London, Uingereza, na wakati huo mji mkuu wa Uingereza ulikuwa hauitwi London, ulikuwa unaitwa The New Troy City. Ndo kanisa hili lilianzishwa pale mwaka wa 1533 na kidume mmoja alikuwa ameoa mume mwenzake anaitwa King Henry. Alikuwa ameoa mume mwenzake King Henry, ndo ameanzisha kanisa la Anglican. Likaenda wakapitisha katiba kwa kanisa hilo kwamba mume anaruhusiwa kuoa mume mwenzake. Mpaka wa leo ndio hivyo ilivyo kule Ulaya. Sisemi Waanglikana wa Kenya, Waanglikana wa Ulaya, London, wanaoana wanaume kwa wanaume ndani, na pasta anapeana certificate ya kukubali akisema kwamba ndoa hii ni ya baraka. Gene Robinson ni kasisi mkuu wa diocese ya Hampshire kule Marekani. Alimuoa mwanaume mwenzake anaitwa Jeffrey Jones. Wote wawili ndoa ikahudhuriwa na maelfu ya watu wakishuhudia wanaume wawili wanaoana. Robert Williams aliyekuwa kasisi wa Anglican dunia nzima kutoka mwaka wa 2000 hadi mwaka 2007 anasema mwenyewe, niko na gazeti la Nation na Taifa, The Times la Uingereza, niko nalo hapa. Anasema yeye mwenyewe amegonga wanaume wenzake mara mbili kwenye yeye ofisi ya kanisa, na yeye akagongwa mara tatu hapo hapo ofisini hapo hapo. Na alipoulizwa akasema, mind your own business, Holy Spirit is on duty now. Roho Mtakatifu yuko juu yangu. Mungu hana haja na mwili, anachotaka ni roho yako. Somebody say Jesus. Maana kama ingekuwa Mungu anataka mwili, asingemuumba Adamu na Hawa bila ya nguo. Hallelujah. Aliwaumba bila nguo kwa sababu hana haja na mwili. Ribabashite rababashite. Lakini tunashukuru Wakristo wa Anglican wa Kenya walikataa kabisa upuzi huo. Unaendelea huko Ulaya. Haya, turuke la pili. Ukija kanisa linaitwa SDA, Seventh Day Adventist Church, halikuanzishwa na Yesu wala Musa wala Muhammad wala Daudi. Ni kanisa limeanzishwa katika zile nchi 52 zilizotengeneza United States of America. Kuna jimbo moja linaitwa Michigan. Hili Michigan ndio chanzo cha kanisa hili. Mwaka wa 1840 palizuka mkulima mmoja bilionea wa mashamba anaitwa Mr. William Miller. Akadai amelala ameoteshwa aanzishe kanisa. Akaanzisha kanisa akaliita The Sabbath Church mwaka 1840. Likaenda likiyumbayumba, ilipofika 1863, mwaka 1863, Ellen White akaingia, James White akaingia, J.N. Andrew akafika, na yeye William Miller mwenyewe. Wakakaa chini wakaandika minutes, wakafanya registration kwa serikali. Kutoka kwa jina Sabbath Church wakahamia Seventh Day Adventist Church. Ni kanisa la Wamarekani wangapi? Wanne. Mwaka 1863 hapo Yesu ashakuja ameondoka. Kukapita miaka 570, Muhammad akaja akaishi miaka 63 akaondoka. Kukapita miaka 1220 ndio kanisa hili limeanzishwa. Ukiwauliza viongozi wa kanisa hilo wanakuambia Christ Jesus ndiye ametufunulia tuanzishe hii. Hallelujah. Mwambie jirani yako that Jesus loves you. Ribasaika. Janja nyingi. Tuhamie kanisa la tatu, tumalizie tufoki. Kanisa la Salvation Army ni ndugu zetu wazuri, tunawapenda sana. Kanisa hili limeanza Uingereza na mwanzilishi ni mwaka wa 1860.